Amen, amen. Nikukaribishe tena kwenye saa ya uamsho ulimwenguni. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mahali popote unanifuatilia. Ni matumaini yangu kuwa umzima. Kwa neema za Mungu tumekuwa tukijifunza masomo mbalimbali kupitia channel hii ya saa ya uamsho ulimwenguni, na hapa katikati nimekuwa kimya kwa sababu nilikuwa na changamoto fulani fulani ya vyombo vyangu vya kurekodia. Simu yangu ilipata changamoto, na ndiyo maana nimekuwa kimya kwa muda mrefu. Tumekuwa na masomo mengi ambayo tumekuwa tukijifunza, na nimekuwa na vipengele vingi tumeishia njiani hatujamalizia. Kwa neema za Mungu tena, kwa sababu vitu vyangu vimekaa vizuri, basi kwa kadri Mungu anavyokuwa ananipa neema, tutaendelea kujifunza vipengele ambavyo tulianza, tutamalizia. Lakini kwa leo nikukaribishe kwenye somo au season ya somo linalosema kushughulikia mizimu kwa sadaka ili uachiliwe kiuchumi. Kushughulikia mizimu au miungu kwa sadaka ili uachiliwe kiuchumi. Leo nitaweka tu utangulizi, alafu zeni sasa nitaweka utangulizi kama kutambulisha somo. Unaweza pia ukacomment hapo, ukashare kwa wengine, ili kwamba ninapokuja sasa sehemu ya pili tuweze kwenda kwa pamoja. Naomba unisikilize kwa makini sana. Nitatumia dakika zako chache tu kwa sababu leo ni utangulizi. Amen, amen. Kila familia nyuma yake kuna msingi au misingi ya vizazi. Kila ukoo au kila familia nyuma yake kuna misingi ya vizazi, na kila nyuma ya vizazi kuna misingi ya maagano. Kila nyuma ya vizazi, to every generation there is a covenant foundation. Kwa kila kizazi nyuma yake kuna misingi ya maagano. Amen, amen. Na hayo maagano sasa nyuma yake kuna mizimu, na hayo maagano nyuma yake kuna mizimu au nyuma yake kuna miungu. Naomba unisikilize kwa makini sana. Matatizo mengi ya watu unayoyaona yanasababishwa na uwepo wa mizimu katika maisha yao. Yaani matatizo mengi unayoona kwa watu, matatizo mengi unayoyaona kwa watu waliookoka au watu wanaomjua Mungu, nyuma yake kuna uwepo wa miungu au uwepo wa mizimu. Kwa kawaida mizimu ndiyo chanzo cha kila tatizo la mtu na ndiyo chimbuko la umaskini na matatizo yanayomsibu mtu, kwa sababu shetani ni baba wa uongo, lakini shetani ni baba wa kukopi na kupesti kila anachokiona wanafanya mbinguni au kila alichokiona anafanya Mungu, na yeye anafanya hivyo hivyo. Kwa kawaida Mungu wetu ana desturi ya kuweka agano. Anapoweka agano huwa analifuatilia hilo agano kizazi baada ya kizazi. Aliweka agano na Ibrahim, na hilo agano alilifuatilia kizazi hata kizazi, na hata leo bado hilo agano analifuatilia. Ina maana shetani na yeye alikopi vile vile tokea mwanzo, tokea karne ya kwanza, tokea karne na karne, miaka na miaka, vizazi na vizazi. Alichofanya shetani, aliwahi vizazi, aliwawahi mababu zetu, aliwawahi wazazi wetu, na akaweka maagano nao, na hayo maagano anayafuatilia siku kwa siku. Kwa kawaida nimekuwa nikikwambia watu wengi huwa wanafundishwa kwamba ukiokoka tu inakuwa imekwisha. Hapana, bali ukiokoka mambo huwa yanaisha kwa kanuni, la sivyo kila mtu angekuwa ameokoka. Kwa maana watu wanasema Yesu alipokufa tu pale msalabani mambo yote yalikwisha. Kwa nini sasa naweza nikakuuliza swali, kwa nini lazima mtu amkiri Yesu kwa kinywa chake na baadaye aanze kupiga hatua ndipo apate wokovu? Ndivyo hivyo hivyo, mtu ukiokoka lazima kwa kinywa chako hicho hicho uvunje maagano yaliyoko nyuma yako, Ni lazima uchukue hatua za kikanuni ili utoke kwenye maagano ya familia, ili utoke kwenye madhabahu za kifamilia, na ili utoke kwenye utawala na umiliki wa kimiungu au wa kimizimu. Kumbuka somo letu linasema kushughulikia miungu au mizimu ya familia au mizimu inayokumiliki kwa sadaka ili uachiliwe kiuchumi. Naomba unisikilize sana ninapoweka utangulizi na ninapoweka msingi wa somo letu hili. Amen, amen. Naomba twende polepole. Kuna watu wengine sasa wamefundishwa kwamba ukiokoka imeisha. Hebu tuangalie viashiria au dalili zinazoonyesha kwamba kuna uwepo wa mizimu. Kama una dalili hizi, utambue kwamba kuna uwepo wa miungu au kuna uwepo wa mizimu. Tutaangalia dalili za ndoto, lakini pia tutaangalia dalili za wazi wazi. Tutaangalia dalili katika ndoto, lakini pia tutaangalia dalili katika uhalisia au katika ulimwengu wa mwili. Naomba tuende kwa pamoja. Dalili ya kwanza, kama unaota mara kwa mara uko kijijini, uko kwenye kijiji ulichozaliwa, hata kama umehama sasa ni muda mrefu, lakini kila ukilala unaota ndoto uko kwenye kijiji kile kile ambacho ulizaliwa. Kumbuka nyuma ya hiyo inaashiria kwamba inamaanisha nafsi yako bado imefungwa kwenye madhabahu za mizimu. Yaani kama umehama mkoa kwenda mkoa mwingine, umehama mtaa kwenda mtaa mwingine, umehama kijiji kwenda kijiji kingine, lakini kila ukilala unaota uko kwenye kijiji ulichozaliwa, unaota uko kwenye mtaa uliozaliwa, unaota uko kwenye mkoa uliozaliwa. Kumbuka nafsi yako, wewe umehama kama mwili, lakini nafsi yako imefungwa kwenye madhabahu za mizimu, imefungwa kwenye madhabahu za mizimu. Twende kwa pamoja. Lakini dalili nyingine, ina maana kama unaota hivyo na mchungaji wako au kiongozi wako anakuambia kwamba umeokoka, hakuna tena uwepo wa mizimu, lakini unaota vitu kama hivyo, ninaomba sasa unisikilize kwa makini sana mwanzo wa season wa somo hili mpaka mwisho, na utapata majibu yako na utachukua hatua ili uweze kutoka kwenye hayo maagano, ili uweze kuishughulikia hii mizimu na haya maagano kwa sadaka, na badala yake uachiliwe kiuchumi. Amen, amen. Lakini dalili nyingine ya ndoto ni kuota ukiwa kwenye nyumba ya utoto au nyumba ya zamani ulikozaliwa. Yaani ni nyumba imesha, pengine haipo kabisa, imeshadondoka, lakini we kila ukilala unaota uko kwenye nyumba uliokulia, nyumba ya utotoni. Yaani hata kama saizi una miaka 70, una miaka 50, una miaka 35, lakini bado ukilala ndoto zako unaota nyumba ile ile ambayo wewe ulikulia, unaota ukiwa na ndugu zako, ukiwa na wadogo zako, ukiwa na kaka zako, ukiwa na dada zako, ukiwa na wazazi wako kwenye ile nyumba uliokulia. Kumbuka sasa, hiyo inaashiria kwamba kuna agano la kimizimu, agano la ukale liko ndani linalofuatilia maisha yako, agano la kuzaliwa linafuatilia maisha yako. Hiyo ni dalili pia kuonesha kwamba kuna uwepo wa mizimu. Amen, amen. Tupige hatua tena kidogo. Kuota unaongea na wafu. Kuota unaongea na wafu, kwa maana imeandikwa hakuna ijara tena kwa watu waliokufa na watu walio hai. Hakuna uhusiano kati ya mtu aliyekufa na mtu aliye hai. Kama wewe hata kama unaenda kanisani unasema umeokoka, lakini unaota unaongea na wafu, au unaota wafu wanakuja ndotoni wanakutokea, aidha ni babu, ni bibi, ni binamu, ni mjomba, wanakutokea ndotoni na kujitambulisha kwamba ni ndugu zako. Hao sio ndugu zako, bali ni mashetani, ni mizimu, ni miungu iliyovaa sura na tabia ya mtu aliyekufa, iliyovaa sura, ni miungu au ni mashetani yaliyovaa sura ya babu aliyekufa, yaliyovaa sura ya mjomba aliyekufa. Sio mjomba, bali ni mashetani yanayoangalia kuweka agano jipya na wewe, ili kuendeleza maagano, ili kuendelea kukuweka chini ya utawala wao. Kwa hiyo ina maana ukiota kwamba wafu wanakutokea, unaongea na wafu, hicho ni kiashiria katika ndoto kwamba kuna uwepo wa miungu, kuna uwepo wa mizimu. Ni lazima uchukue hatua kupambana na hiyo miungu na ili uweze kuachiliwa na kuwa huru. Amen, amen. Kumbuka nimekuambia matatizo yote unayoyaona Umaskini wote unaouona chanzo chake sio wachawi, chanzo chake ni mizimu kwanza. Ukiona unalogwa na wachawi, mchawi hawezi kukuloga bila kupitia mizimu ya ukoo wenu, bila kuomba ruhusa kwa mizimu inayokumiliki. Lazima mchawi aombe ruhusa ndipo akuloge. Ina maana kulogwa kwa mtu hawezi, kama umeishinda mizimu, mchawi hawezi akakuloga. Ina maana wokovu, kuokoka ni kutoka. Ina maana tunaposemea kutoka ni kuokoka. Maneno ya Mungu yanasema alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Ina maana kutoka, kuokoka, unaposema umeokoka, umetoka kwenye madhabahu za familia, umetoka kumilikiwa na mizimu, umetoka kuota ndoto kama hizi ninazokwambia, huko ndo tunasema kuokoka. Amen, amen. Twende kiashiria kingine, kiashiria cha nne. Kuota uko shule ya msingi ulikosomea zamani kabisa, hata kama umemaliza, lakini unaota ndoto zako kila ukilala, unaota uko shule ya msingi, unaota uko shule ya msingi. Hichi ni kiashiria kinaonesha nyuma yake kuna mizizi ya familia, kuna maagano ambayo hayajavunjwa, kuna laana ambazo hazijavunjwa, kuna misingi ambayo haijavunjwa, kuna sheria ambazo hazijavunjwa, ambazo wewe sasa zinakufanya mafanikio yako ya rohoni na mafanikio yako ya kiuchumi na mafanikio yako ya mwilini yanarudishwa nyuma. Lakini chanzo chake ukiwa unaota hivyo sasa, aidha ni adui au ni wachawi, wanatumia hizo rana za mababu, wanatumia hayo maagano na mizizi ya familia kukurudisha nyuma. Unapoota mara kwa mara uko shule ya msingi au unarudi shule ya msingi, hata kama umemaliza, lakini umemaliza muda mrefu, ujue kwamba basi hicho ni kiashiria kinakuonyesha kwamba kuna maagano hayajavunjwa, kuna mizimu haijashughulikiwa, na kuna mizizi ambayo bado ipo kwenye familia, bado inakumiliki na bado inakutawala na bado inakufuatilia. Kwa hiyo kama unaota ndoto hizi sasa, basi uendelea kunifuatilia somo hili awamu inayofuata, na ili tuweze kupata maarifa kadha wa kadha ambayo yatatusaidia kushinda na zaidi ya kushinda. Amen, amen. Lakini kiashiria kingine cha tano ni kuota unafukuzwa na majoka au umezungukwa na majoka. Ina maana unaweza ukaota pengine unaota nyumba ya zamani ulikokulia utotoni, lakini unaota kuna majoka meusi, unaota kuna majoka ya kila aina, pengine yanakufukuza, au umezingirwa na majoka, pengine unakuwa umelala unaota umezingirwa na majoka, au umezaa mtoto wako lakini anaota majoka, au pengine anaona majoka yanamwijia, anaona majoka yanamzingira, anaona majoka yanamfuata, au wewe mwenyewe ujue ya kwamba hiyo ni maagano, ni mizimu, ni miungu inakufuatilia, na kuna agano na inahakikisha kwamba wewe unabaki kuwa miliki ya mizimu, unabaki kuwa mtu wa mizimu, unabaki kuwa chini ya kongwa la utumwa. Kwa hiyo unapoota majoka yanakukimbiza, unapoota umezungukwa na majoka, kumbuka sasa kwamba hicho ni kiashiria kinaonyesha nyuma yake kuna miungu, nyuma yake kuna mizimu bado inakufuatilia. Amen, amen. Kiashiria kingine tena, kiashiria cha sita, kuota unakula chakula na watu usiowajua kwenye umati mkubwa, au unaota ndugu zako wote wanaokoa wamekusanyika, wengine waliokufa mnakula nao chakula pamoja, au unaota wanakulisha chakula nyama, unaota masufuria ya nyama, wali, kitu chochote, lakini wewe kila ukilala tu unaota mnakula nyama, mnakula chakula na ndugu zako waliokufa au na wanaukoo wote wamekusanyika kwa pamoja katika familia. Hicho ni kiashiria kwamba ni miungu au mizimu bado inakufuatilia. Kuna agano lipo linaloishi, kuna madhabahu zipo zinazoishi ambazo wewe zinakumiliki na kukushikilia. Ina maana utambue ya kwamba ni lazima uchukue hatua kushughulikia hii mizimu kwa sadaka, na kama utaendelea kuota hizi ndoto, eneo lako la uchumi litakuwa limefungwa kabisa na utaweza kutoka kabisa kwenye eneo la kiuchumi. Amen, amen. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Basi kama tuko sawa sawa, comment hapo sema amen, amen. Kiashiria kingine cha saba ni kuota mtu aliyekufa anakuita ndotoni. Yani unaota mtu aliyekufa anakuijia ndotoni, Anakuita na kukubembeleza sana, anakwambia njoo huku tuliko. Hiyo pia ni kiashiria kwamba kuna miungu na kuna roho ya mauti ambayo inakutafuta. Unapokubali, unapoitika kule ndotoni na kukubali ya kwamba umfate, anakuambia, anakubembeleza sana kwa upole, na wewe ukiingiwa huruma kule ndotoni na kumfata, ni roho ya mauti au roho ya kufisha vitu vyako. Kwa sababu tunaposemea roho ya mauti ni roho ya kufisha. Roho ya mauti inaweza kuwa popote, inaweza kuwa kwenye biashara yako, biashara yako inakuwa haiendi, kumbe kuna roho ya mauti. Inaweza kuwa ni nyumba yako inakuwa inapiga ufa na kuharibika, ni roho ya mauti. Inaweza kuwa ni gari yako inaharibika bila sababu. Inaweza kuwa ni kazini, kazi yako haiendi, mambo yako hayaendi, uchumi wako hauendi, hiyo inakuwa ni roho ya mauti. Ndugu zako wanakufa ovyo, hiyo pia ni roho ya mauti inakuwa imekuandama. Lakini chanzo chake ni uwepo wa mizimu au wa miungu ambao sasa una agano, unafuatilia agano na unafanya kazi namna hiyo. Amen, amen. Lakini pia akiashiria kingine cha ndoto ambacho kinaonyesha kwamba kuna uwepo wa miungu, hata kama kwamba umeamini ni kweli kwamba ukiokoka tu mizimu imeisha, lakini kama unaviashiria hivi, kumbuka haijaisha bado. Unatakiwa uchukue hatua na utumie nguvu za ziada na upate maarifa ya ziada ambayo yataweza kukutoa kwenye kongwa hili au kwenye umiliki huu wa kimizimu. Amen, amen. Kuota unakimbizwa na watu usiowajua, yaani kila ukilala unaota watu wanakukimbiza, watu wanakufukuza ndotoni. Unakimbia sana kwa hofu na woga, unatumia nguvu nyingi sana, wakati mwingine unashindwa kukimbia. Ukumbuke kwamba hii pia ni kiashiria mojawapo, kuna mizimu ya familia ambayo bado ipo na kuna maagano bado yapo, kuna madhabahu bado zipo ambazo zinatakiwa zivunjwe. Amen, amen. Kwa hiyo tumeangalia baadhi tu ya ndoto hizo, ziko nyingi, sio tu hizo, ziko nyingi. Ninaomba tuangalie pia dalili za wazi wazi ambazo zinaweza kuwepo zinatambulisha uwepo wa kimizimu. Dalili ya kwanza, kuugua magonjwa yasiyoisha. Yaani unakuwa unaugua tu, unaugua magonjwa yasiyoisha, unaugua hiki, unaugua kile, unaugua hiki. Hiyo pia ni dalili ya wazi kabisa kwamba hayo magonjwa chanzo chake ni uwepo wa mizimu. Kwa maana imeandikwa, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tuliponywa. Kwa hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo na afya yake inakuwa imeponywa, anakuwa ameponywa. Lakini ukiona bado kuna magonjwa yasiyoisha, yasiyokoma, natokea hili na hayaeleweki, ina maana chanzo chake nyuma yake kuna mizimu ambayo inasimamia hilo jambo. Kwa mfano sasa, kuna wengine kichwa kuuma, yanakuwa na maumivu ya kichwa kwenye utosi. Kichwa kinakuwa kinauma sana, kinauma sana kwenye utosi. Ujue kwamba hiyo ni dalili mojawapo pia ya wazi kabisa kwamba kuna mizimu inayokufuatilia na iliyokumiliki. Bila kuishughulikia hii, eneo lako la uchumi linaweza kuwa likawa vibaya sana. Sio kwamba Mungu ameruhusu au Mungu amependa. Mungu anapenda watu wake wafanikiwe. Mungu hapendi kuona watu wake wakiwa na huzuni. Mungu hapendi kuona watu wake ni maskini. Mungu hapendi kuona watu wake wakihangaika kiuchumi. Mungu anapenda watu wake wafanikiwe kiuchumi. Watu wake tumeshindwa kufanikiwa kiuchumi na kupiga hatua kimaisha kwa sababu ya uwepo wa mizimu, na tumefundishwa kwamba ukiokoka tu mizimu imeisha, lakini badala yake kumbe mizimu ipo na maagano yapo. Ni lazima uchukue hatua. Vile vile unavyomkiri Yesu kwa kinywa kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, japo alikufa na akasema imekwisha na tumeokolewa, lakini lazima umkiri, na kwa kinywa chako lazima uchukue hatua ya kukiri na kuvunja hizi madhabahu za mizimu na kuifuta mizimu kabisa, iachilie familia. Na hii ndio maana sasa tunajifunza kuishughulikia hii mizimu sasa kwa sadaka, kwa sadaka ili uweze kuachiliwa kiuchumi. Amen, amen. Lakini dalili nyingine ya wazi kabisa ambayo inaonyesha kwamba kuna uwepo wa mizimu ni matatizo mengi ya aina moja katika familia. Matatizo mengi lakini ni ya aina moja katika familia. Kwa mfano, kuachika kwenye ndoa, bibi aliachika, mjukuu naye ameachika. Kwamba babu alikuwa mlevi, bibi alikuwa mlevi, na watoto wamekuwa walevi, na wajukuu na vitukuu wamekuwa walevi. Hiyo nyuma yake Kuna uwezekano mkubwa ni miungu inasimamia hilo jambo. Kuna uwezekano mkubwa ni mizimu ipo ambayo inasafirisha tabia kutoka kizazi kwenda kizazi. Ni mfumo wa familia, ni asili ya familia, ni sheria ya familia kwamba kunakuwa na matatizo hayo. Babu alifilisika na wewe unafilisika. Wanafamilia mnapofikia umri fulani tu, wote hawezi kuvuka umri huo. Hamwezi kuvuka umri wa miaka 50, hamwezi mkavuka umri wa miaka 60. Wanapofika hapo wanafariki. Nyuma yake sio jambo la kawaida, sio mpango wa Mungu wala sio kusudi la Mungu, bali kuna uwepo wa miungu, kuna uwepo wa mizimu ambao unafanya mambo hayo yawe kama yalivyo, na mmeona ni jambo la kawaida. Usichukulie ni jambo la kawaida. Kila lisilo sawasawa chanzo chake ni shetani. Kila lisilo sawasawa chanzo chake ni shetani, kwa sababu Mungu hakuumba mabaya, bali mabaya husababishwa na ibilisi na shetani, na kutupitia mawakala wake aliowaweka kama miungu ambayo inaijua familia yenu fika, inajua ukoo wenu na inakujua sawasawa. Iko karne na karne na karne. Amen, amen. Kwa hiyo sasa hii inaonyesha kwamba sasa matatizo yasiyoisha kwa kwenye ndoa, matatizo mengi, umaskini, watu kufa kabla ya wakati, watu kuishi matatizo ya aina moja, watu bibi alipata ajali na wewe umepata ajali, ajali zisizoisha. Hii inaonyesha kuna agano na la mizimu liko nyuma ya familia lililokosa kafara. Kuna agano la mizimu liko nyuma ya familia lililokosa kafara. Lakini dalili nyingine ya wazi ni watu kufariki katika mazingira ya kutatanisha na mauti za bila mpangilio au mauti zisizo mpango wa Mungu. Yaani watu tu wanakuwa wanakufa kila mwaka, mnazika kila mwaka, lazima mzike kila mwaka, lazima mzike. Lakini na vifo vya kutatanisha, vifo visivyo vya mpangilio, vifo ambavyo sio mpango wa Mungu, inakuwa ni mizimu inachukua kafara, inawakunywa damu na inapata nguvu ya kuimarisha agano, ya kuimarisha madhabahu ili ipate nguvu ya kuwashambulia na kuwafuatilia. Kwa hiyo unapoona kila mwaka mnazika mauti zisizo na mpangilio, kama wewe umeokoka na unanifuatilia mahali popote ulipo, basi chukua hatua uende pamoja na mimi, na ili tuweze kuishughulikia hii miungu, hii mizimu kwa sadaka, ili tuweze kuachiliwa tuwe huru. Amen, amen. Amen, amen. Lakini pia dalili nyingine ya wazi ya tano, umaskini uliokithiri. Na ndio maana sasa nikasema kwamba tutajifunza sasa ni kwa nini watu tumekuwa ni maskini, kwa nini watu wameshindwa kutoka. Nyuma yake kuna miungu, nyuma yake kuna mizimu ambayo inahakikisha kwamba watu wa Mungu tunakuwa na uchumi mbaya, tunakuwa na umaskini uliokithiri, tunakuwa na umaskini uliokithiri. Amen, amen. Lakini pia kuna dalili nyingine ya wazi, yani kutokea watu kwenye familia wenye matatizo ya akili, tuseme ukichaa, wenye matatizo ya akili, kutokea watu wenye matatizo ya akili kwenye familia. Hii pia ni kiashiria kingine. Kuna maagano ya mizimu yapo, kuna madhabahu za miungu zipo ambazo zinafuatilia familia, na ndio maana unaona sasa kunatokea watu wenye shida ya hiyo ya akili. Lakini pia unaweza kutokea na watu wenye matatizo kadha wa kadha kama albino, watu wenye matatizo ya magonjwa ya kurisi niseme. Dalili nyingine, magonjwa ya kurisi yanakuwa yanatembea kama hernia, madonda ya tumbo yanakuwa yanatembea, baba alikuwa aliumwa hivyo na wanafamilia mnakuwa mnaugua kama hivyo. Mambo mengi kadha wa kadha, magonjwa ya kurisi ambayo yanakuwa yanatembea kwenye familia, sikoseli kama vile pumu na magonjwa kadha wa kadha ya kurisi. Hiyo ni kiashiria tosha kwamba mizimu inafanya kazi yake. Amen, amen. Kiashiria kingine, watu wengi katika familia ambao hawaoi au kuolewa, yani wapo tu, wengine wamefikisha mpaka miaka 60, 70 huko, miaka 40. Hiyo pia ni kiashiria kwamba kuna mizimu na ambayo ina maagano yapo, maagano ya ndoa yanakuwepo, na ndio maana unakuta sasa watu hawaolewi. Hiyo pia ni kiashiria tosha kwamba kuna uwepo wa miungu mingine, kuna uwepo wa miungu mingine. Kwa hiyo dalili za wazi ziko nyingi ambazo siwezi kuzimaliza hapo kuzitaja. Kuna migogoro hapo, mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nimekupa baadhi tu ambayo inakuwa ni common, wanasema ni common, ambayo inakuwa kwa watu wengi. Amen, amen. Inakuwa kwa watu wengi. Kwa hiyo unaweza kuwa sasa uko vizuri. Kuna wengine mizimu huwa ina tabia ya kwamba ikimwona mtu ameokoka, umekuwa na bidii, unaenda kanisani, ili usigundue ipo, inakuacha uendelee, inakusubiria wakati umefika hauna nguvu, umekuwa mzee, hauwezi ukafunga, hauwezi kuomba, basi inakusubiria pale. Waga inawinda kwenye lango ambalo sasa mtu umekuwa hauwezi tena. Kwa hiyo ni vizuri kuishughulikia miungu hii wakati ukiwa na nguvu. Kwa hiyo sasa unaweza ukaenda ukawa uko tu vizuri, umefikisha miaka 80 70 pale, ndio inakuja na kubana pale pale kwenye kona, inahakikisha kwamba hutoki, inakutesa pale pale. Kwa hiyo kama unanisikiliza popote ulipo, chukua hatua mapema ingali bado una nguvu. Tuangalie kitu kingine, kwa sababu leo naweka tu msingi. Nitakaporudi sehemu ya pili sasa tutaanza kujifunza kwa undani zaidi na tukiangalia ushahidi wa kimaandiko, ushahidi wa kimaandiko. Amen, amen. Tuangalie kazi baadhi ya mizimu au miungu. Kazi baadhi ya mizimu. Kazi mojawapo kubwa ya mizimu au miungu. Kazi mojawapo kubwa ya mizimu au miungu ni kufunga uchumi kimadhabahu. Kufunga uchumi wa watu kimadhabahu. Watu waliookoka wameharibiwa uchumi wao na mizimu inayowamiliki kimadhabahu. Watu waliookoka uchumi wao umefungwa na mizimu kimadhabahu. Mizimu huwa inafunga uchumi wa familia na uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu ndiyo kazi yake. Yaani kwa sababu sheria ya shetani au kanuni ya shetani ni kumsujudia kwanza, ndipo akupe, ndipo akufanikishe kiuchumi. Na ndiyo maana unaona wote wanaomsujudia shetani amewapa uchumi mzuri. Na ndio maana sasa kuanzia kwenye ngazi ya familia kuna misingi ya maagano ambayo imewekwa na mizimu kiasi kwamba mtu hawezi akafanikiwa bila kutoa kafara, mtu hawezi kufanikiwa bila kutoa sadaka. Kwa maana kazi ya mizimu huwa inauchukua mfumo wa uchumi au uchumi wa familia na uchumi wa mtu moja moja, inaufunga kwenye madhabahu kiasi kwamba uchumi wa kila mtu lazima utegemee madhabahu ile ya mizimu. Kama madhabahu haijapata kafara au haijatumikiwa ipasavyo, uchumi wa mtu unakuwa uko chini sana, kwa sababu mtu nafsi yake inakuwa imefungwa kwenye madhabahu ya mizimu. Tuangalie maandiko kwenye kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo, fikiri hii ni Mathayo 6 kama sikosei, na ule mstari wa 21. Maneno ya Mungu yanasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Nisikilize kwa makini sana napoenda kumalizia hapa. Mizimu huwa inafunga nafsi za wanafamilia au nafsi za wanaukoo kwenye madhabahu. Inapofunga nafsi za wanafamilia kwenye madhabahu, inamaanisha nafsi ya mtu ndiyo hutegemea ustawi wa mtu kiuchumi. Kama nafsi ya mtu imefungwa kwenye madhabahu, mtu hawezi akafanikiwa kiuchumi Mpaka ametoka kwenye madhabahu. Kwa maana imeandikwa hivi, kwa maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Tunaposemea moyo tunamaanisha nafsi ya mtu. Wazee wetu walienda wakatoa sadaka kwa miungu mingine. Walipotoa sadaka, mizimu ikatumia hiyo sadaka kutengeneza madhabahu na kutumia hiyo sadaka kama kiwakilishi cha uchumi wa ukoo mzima au wa familia nzima. Ina maana nafsi yako inapokuwa na mizimu, sasa uwepo wa mizimu unapokuwepo, unahakikisha kwamba hakuna mtu atakayefanikiwa nje na madhabahu ya ukoo au nje na madhabahu ya familia iliyojengwa karne nyingi zilizopita, miaka mingi iliyopita. Ina maana sasa, kwa hiyo kama mizimu ina tabia ya kushikilia nafsi za mtu, na ndio maana sasa wewe ukilala unaota uko kwenye nyumba ya zamani, na ndio maana wewe ukilala sasa unaota uko kwenye kijiji ulikozaliwa muda sana, na ndio maana ukiota sasa unaota uko unarudi shule ya msingi. Hiki ni kiashiria kwamba nafsi yako na uchumi wako na mafanikio yako yamefungwa kwenye madhabahu. Yaani wewe hazina yako sasa yote, hazina yako, uchumi wako upo kwenye madhabahu. Ni lazima ili ufanikiwe, ni lazima utoke kwenye hiyo madhabahu ya familia, ni lazima uvunje hiyo madhabahu, ni lazima uvunje hayo maagano, kwa sababu uchumi huwa unaongozwa kwa maagano. Na ndiyo maana Bwana Mungu alipotaka Ibrahim awe na uchumi mzuri, aliweka agano naye na akamwambia kwamba uzao wako utamiliki nchi. Ina maana kumiliki ni uchumi. Akamhakikishia kwamba uchumi wake utakuwa vizuri, na Mungu akatumia lile agano kumbariki Ibrahim, na ndio maana Israeli ikawa na uchumi mzuri. Kama kwenye familia kuna agano ambalo linasema hakuna mtu atakayefanikiwa nje ya madhabahu ya familia, nje ya mizimu, kiasi kwamba kama hilo agano bado linaishi, linanena. Kama hilo agano bado linaishi, mizimu huwa inashikilia maagano, inahakikisha kwamba hautoki kiuchumi, hauachiliwi kiuchumi kama hili agano lipo. Amen, amen. Naona na muda wangu umeenda sana. Basi kwa sababu leo ilikuwa ni utangulizi, basi niombe usikose sehemu ya pili inayofuata ili ujumbe huu wafikie watu wengi. Like hapo, comment hapo na share kwa watu wengine ili basi tuweze kuendelea. Lakini kwa hidi pia wale watu walikuwa wananifuatilia, nimekuwa na masomo mengi, nimekuwa na majeshi, na somo linalosema majeshi 12 ya malaika. Tukumaliza basi na tutaendelea pia. Nimekuwa na masomo mengi pia, mengi sana ambayo tumeishia njiani. Kimsingi Mungu anapokupa somo, ina maana kuna kuwa na time mbinguni, kuna kuwa kabisa wanajua lazima uliachilie kwa muda uliopangwa. Kwa hiyo ikitokea haujafanikiwa, basi ikitokea muda huo uliopangiwa ukiisha, Mungu anakupa tena somo lingine. Ukitokea muda huo tena umeisha hujalifundisha, Mungu anakupa somo lingine. Ina maana somo la mwezi wa kwanza kama sikulimaliza ilikuwa la mwezi wa kwanza, huu ni mwezi wa saba pia Mungu amenipa ile somo. Kwa hiyo vile ambavyo sikumaliza basi ni vipengele vyangu, ni deni langu, lazima nilikamilishe ili nisije nikadaiwa. Kwa hiyo siwezi kila ambacho Mungu ananipa siwezi kukatisha kwa sababu nina kipengele. Nitaendelea na hicho, lakini tutaendelea vyote kwa pamoja na vipengele vilivyobaki. Mungu akubariki sana. Amen, amen.